Kwa muda Yeroboamu akapata heshima na mamlaka makubwa, lakini bila yeye kujua, Mungu alikuwa na mpango mkubwa zaidi juu ya maisha yake. Siku moja Yeroboamu alikuwa akitoka Yerusalemu kuelekea sehemu nyingine. Alipokuwa njiani, mtu mmoja akamkaribia. Alikuwa ni Ahiya, nabii kutoka Shilo. Ahiya alikuwa amevaa vazi jipya, na wakati huo walikuwa peke yao mashambani. Hakukuwa na umati wa watu wala mashahidi wa mazungumzo yao. Yeroboamu labda alijiuliza kwa nini nabii huyo alikuwa amemzuia njiani. Lakini kabla hajapata jibu, Ahiya akafanya jambo la kushangaza sana. Akashika lile vazi jipya alilokuwa amevaa, kisha mbele ya macho ya Yeroboamu akaanza kulirarua kipande kimoja, kipande kingine, na tena na tena, mpaka vazi lote likagawanyika vikawa vipande 12. Yeroboamu alisimama akiwa ameshangaa, akitazama vipande vya kitambaa vilivyokuwa vimetapakaa mikononi mwa nabii yule. Hakuelewa maana ya kitendo hicho, lakini Ahiya hakuwa akirarua vazi tu. Alikuwa akionyesha kile ambacho Mungu alikuwa karibu kukifanya kwa ufalme wa Suleiman. Habari zikamfikia Suleiman. Mfalme alipogundua kwamba Yeroboamu alikuwa ametabiriwa kutawala sehemu kubwa ya ufalme, akaona jambo hilo kama tishio kubwa kwa nyumba yake. Hofu na hasira vikaanza kutawala moyoni mwake. Badala ya kutubu na kumrudia Mungu kama ilivyokuwa kwa baba yake Daudi, Suleiman akatafuta njia ya kumwondoa Yeroboamu. Akaamua kumuua. Lakini Yeroboamu alipopata habari za mpango huo, hakusubiri kuambiwa nini cha kufanya. Alikimbia haraka kutoka Israel na kutafuta hifadhi Misri kwa Shishaki, mfalme ambaye alikuwa anatawala katika nchi ya Misri. Huko Misri, Yeroboamu akaishi kama mkimbizi wa kisiasa, akisubiri wakati ambao Mungu angeutumia kutimiza maneno aliyoyasema kupitia nabii Ahiya. Wakati huo huo, Suleiman aliendelea kutawala, lakini siku zake zilikuwa zinaelekea mwisho. Ufalme uliokuwa umefika kilele cha utukufu wake ulikuwa umeanza kutikiswa kutoka ndani na kutoka nje. Hadadi alikuwa ameinuka kusini, Rezoni alikuwa ameinuka kaskazini, Yeroboamu alikuwa akisubiri Misri. Na nyuma ya matukio hayo yote kulikuwa na mkono wa Mungu ukitekeleza hukumu aliyokuwa ametamka kwa sababu ya kutokutii kwa Suleiman. Akiwa uhamishoni, Yeroboamu alisubiri kwa subira. Aliishi mbali na nchi yake, lakini hakusahau maneno ambayo nabii Ahiya alikuwa amemwambia. Alijua kwamba wakati wa Mungu ungekuja, hata kama hakujua ungekuja lini. Wakati huo Suleiman aliendelea kutawala Yerusalemu, ingawa mwisho wa maisha yake ulikuwa umejaa changamoto na matokeo ya makosa yake. Hakuna aliyepaswa kusahau mambo makubwa aliyokuwa amefanya. Huyu ndiye mfalme aliyemwomba Mungu hekima badala ya mali na heshima. Huyu ndiye aliyejenga hekalu tukufu la Bwana huko Yerusalemu. Huyu ndiye ambaye wafalme na watawala wa mbali walikuja kusikia hekima na kujifunza kutoka kwake. Katika siku zake Israeli ilifurahia amani, utajiri na heshima ambayo haikuwahi kuonekana kabla yake. Hekima yake ilisimuliwa katika mataifa mengi, na maandishi yake pamoja na mafundisho yake yaliendelea kukumbukwa kwa vizazi. Lakini simulizi ya Sulemani pia ilikuwa onyo kwa wote waliokuwa baada yake. Mtu aliyeanza vizuri sana kumaliza vizuri.
Moyo wake ulianza kwa kujitoa kwa Mungu, lakini baadaye ukageuzwa na mambo aliyoyaruhusu kuingia maishani mwake. Hivyo maisha yake yakawa ushuhuda kwamba mwanzo mzuri peke yake hautoshi, uaminifu mpaka mwisho ndio unaompendeza Mungu. Baada ya kutawala Israeli yote kwa miaka 40 kutoka Yerusalemu, siku za Suleman zikafika mwisho. Mfalme huyu mkuu akafariki dunia. Akalala pamoja na baba zake na akazikwa katika mji wa Daudi. Taifa lilimlilia mfalme wake na enzi ya utukufu mkubwa ikafika mwisho wake. Lakini pamoja na kifo chake kulikuwa na jambo jingine lililokuwa karibu kutokea. Ahadi ya Mungu kupitia nabii Ahiya ilikuwa bado haijatimia kikamilifu. Yeroboamu alikuwa bado Misri. Makabila ya Israel yalikuwa yameanza kubeba mizigo ya utawala wa Suleman. Na mwana wa Suleman, Rehoboamu, alikuwa sasa ameketi juu ya kiti cha enzi cha baba yake. Hakuna aliyefahamu kwamba maamuzi hayo ambayo Rehoboamu ameyafanya katika siku chache zijazo yangewagawanya ufalme mkubwa wa Daudi na Suleman vipande viwili na kuibadilisha historia ya Israel milele. Tukutane tena katika kipindi cha Simulizi za Biblia. Nikukumbushe tu, unaweza kutoa maoni yako kupitia namba 0763 18 95 67 au kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram sambamba na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TV Sibuka EAGT. Hadi wakati mwingine, langu jina ni Dorcas Safili.